Habari gani mwanafamilia wa Together Online, leo tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tupo na maoni ya watu hapa, wamejitokeza wengi kweli kweli, wakijaribu kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amewazidi wasanii wengine kutoka East Africa, ambao mpaka inampelekea yeye kuonekana ndo msanii bora kuliko wengine. Ana tuzo nyingi, ana mafanikio, yale mafanikio binafsi ukiachana na mambo ya kimziki, kafanya kila kitu. Kwa mwamba yuko vizuri kuliko msanii yeyote. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya kusema kwamba tujadili kidogo kuhusiana na hii swala la Diamond Platnumz kuonekana yeye ndo kawazidi kila kitu. Huyu hapa, huyu anajiita Rizi akasema kwamba kawazidi vitu vingi, ila kwanza kabisa ambacho amewazidi kabisa ni nyota. Hii inatoka kwa Mungu na nyota huwa hazilingani kung'ara. So Mungu anaamua ya nani ing'ae zaidi, na hii siku zote huwa haipokonyeki kwa nguvu za kibinadamu, na ndio maana amepitia vita vingi, ila bado yuko pale pale na siku zote huwa anashinda. Pili, kitu ambacho amewazidi Diamond Platnumz au kitu cha pili, Diamond sio mbinafsi, ndio maana anapenda kufanya kazi kama timu, na siku zote mbili ni zaidi ya moja endapo wote mnajua majukumu yenu na nini mnataka. Sio mpaka uwe na hela nyingi ndio uwe na watu wengi. Ndio maana toka mwanzo Diamond aliona kuwa kuna umuhimu wa kuwa na Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja na baadaye akamwongeza Sallam SK. Lakini vile vile alikuwa na ideas ya dancers ili kunogesha show zake jukwani, na wala hakuona tabu kugawana nao kidogo alichonacho ili tu kazi iwe bora zaidi. Tatu ni kujituma zaidi ya kawaida bila kuchoka au kukata tamaa. Kuwa na consistency, lazima utafanikiwa tu. Toka mwanzo tunakumbuka Diamond alitumia fursa kama ile ya mabomu ya Mbagala na akaimba na Mrisho Mpoto. Janga lilitokea usiku, ila usiku uliofuata nyimbo tayari pamoja na video na ikawa imeachiwa. Na hali hii tunaiona hadi sasa, maana kipindi cha JPM kaingia alitoa wimbo, na Mama Samia alivyoingia tu alitoa wimbo, na kipindi cha Corona aligusa kidogo kwenye wimbo wake na Koffi Olomide. Nne, kuachia nyimbo kutokana na wakati. Diamond anacheza sana na nyakati za kutoa nyimbo kwenda na hali iliyopo, na sio tu kutoatoa. Anatoa nyimbo kulingana na training iliyopo. Watu wanataka mapiano, basi anatoa mapiano. Watu wanataka nini, basi anatoa. Tano, ambacho amewazidi Diamond Platnumz ni kuwekeza kiasi kikubwa cha hela kwenye mziki wake. Toka anaanza Diamond Platnumz hajawahi kuwa na video mbovu, na hadi leo tunaona Mbagala, Nitarejea, Kamwambie zote alishuti na Adam Juma, na kipindi hicho hakuna mtu aliyekuwa analipwa hela ndefu kama Adam, na video zilikuwa ni za moto kweli kweli. Lakini vile vile akaenda South Africa kushuti Number 1, na hisi alitumia almost milioni 60 kwenye ile video, wakati kipindi kile alikuwa na gari ya milioni 80 ile Prado. So unaona ni mtu anayewekeza kiasi gani kwenye video zake, maana kidogo video ilingane gharama na gari yake. Sita, connection ya nje, kila anapopita lazima aache connection na wasanii wengine wa nchi husika au hata mameneja wao au maproducer. Saba, kolabo na wasanii wa kimataifa, wa mataifa mengine. Hii inamsaidia sana kuongeza wigo na mashabiki na kolabo zake kuwa kubwa sana nje ya Tanzania na huko duniani na ndani ya Tanzania na duniani kiujumla. Huyu ameweza kuandika makala ndefu kweli kweli, akijaribu kumuelezea Diamond vitu ambavyo amewazidi wasanii wengine, na ameeleza vitu vingi kweli kweli hapo, kama ulivyoona ametaja vitu kama saba. Wasa kwamba ubunifu tu ndo kikubwa anachowazidia wasanii wengine. Wasa kwamba haujui kwamba amewazidi kila kitu, vijana wadogo lakini wachawi, hicho ndo amewazidia. Wasa kwamba uchawi tu jamaa inaonyesha ni mganga wake ni wa bei ya juu sana. Kwa sababu bidii ya kutafuta na kutokata tamaa ndo kinamfanya Diamond aendelee kung'ara siku zote. Wasa kwamba katika kingine alichowazidi ni yeye anaangalia kesho kutwa atakuwa wapi, wakati wasanii wetu wengi wanaishi kuangalia juzi walifanya nini. It is too different kwa kweli. BASATA walikuwa sahihi kumpa tuzo ya heshima, kumshindanisha Diamond Platnumz na wasanii wengine.
Na hapo ni kuvunjia heshima. Diamond amesha move, ametoka kwenye level za kuwa msanii wa kawaida, sasa hivi ni nguli wa mziki wa Tanzania. Anasema anapenda kusikiliza hoja ya kila mmoja na anafanyia kazi hayo mawazo anayopewa. So ukiangalia wasanii wengine mara nyingi huwa wanaamini mawazo yao sana kuliko ya wengine. Pia lazima ujue jinsi ya kuondoka na game ya muziki. Kama hapa Diamond Platnumz mwaka huu akashagundua mwaka huu afanye muziki wa aina gani, ndio maana ameamua achie hiyo ngoma Yatapita, kwa sababu anajua ndo muziki ambao watu sasa hivi wanauelewa sana. Wanasema kwamba utajiri ndo unamfanya yeye aweze kuonekana kuliko wasanii wengine. Ana pesa nyingi. Ana pesa nyingi ndio maana anaonekana sana. Wanasema kwamba kukubali kubadilika. Mondi anabadilika kwa aina nyingi ya mziki unaotrendi na kupendwa. Hasa hivi kaona nyimbo za kimaisha zinapendwa, kafanya Yatapita. Pia anajua kupanga mambo yake na wasanii wake, ndio maana lebo inakuwa kwa kasi. Albamu hajatoa, anaangalia upepo. Mfano mwaka ulioisha Burna Boy na Wizkid na Rema, jumsha Kizz Daniel, moto mkubwa, angeachia albamu yake ingezima, maana wale watu wameshateka mziki kule duniani. So connection, wana connection kubwa sana. Yeye mwamba alipoona hivyo akachili, akaacha kutoa album, lakini wengine wanatoa tu album bila kujua kwamba baadaye yatakuja kubuma. Wasema mshikaji anajua timing, anajua planning, hapo tu mwamba anajua kuandaa timing, alafu anakupa bomb sahihi on time. Unakuta watu wana uchu, wanatamani kusikia nyimbo ya kutoka kwa Mondi, alafu anakuja kuachia kitu, lazima mtakubali tu. Kama mfano sasa hivi ngoma hii Yatapita ameiotea kwenye muda sahihi kabisa, na watu ndio maana wamepokea mapokezi makubwa kweli kweli. Wanasema kwamba kitu ambacho amewazidia Mondi sio kama anajua kuimba sana au ana mashairi mazuri sana kuwazidi watu wengine. No, watu wanabidii kuelewa mziki. Wanabidi kuelewa mziki ni zaidi ya kuimba. Watu wanakalili eti ukijua kuimba na kuandika unatoa mfano Davido kwa 70% nyimbo zake anatungiwa na yule msanii anaitwa Ayra Starr wa Don Jazzy, anatungiwa na kaka yake mzazi ambaye ameajiriwa kama mwandishi wa lebo. Alafu mwisho wa siku nyimbo zina bam, zinaenda duniani huko. Kwa hiyo mziki bana sio kujua tu kuandika na kuimba. Unaweza kujua kuandika na kuimba lakini usipenye kimataifa. Kikubwa ni connection tu, kama anavyofanya mshikaji. Connection hizo zinambeba sana hadi leo anaonekana anafanya vizuri huko duniani. Tukubali tukatae, mwamba anaojua mziki sana tu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako chini sisi nayo.